Morrison aitingisha Simba. Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka ASEC Mimosas Stephane Aziz Ki. Wakati huo huo, taarifa za ndani za klabu hiyo zinaeleza imekamilisha usajili wa Bernard Morrison kutoka Simba. Morrison atachelewa kutambulishwa kutokana na mkataba wake na Simba kumalizika Agosti 30 mwaka huu, siku chache kabla ya msimu ujao kuanza. Wakati huo hadi mechi ya ngao ya hisani itakuwa imechezwa. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinaeleza Morrison ametuma maombi kwa njia mbalimbali, ujumbe mfupi wa maneno wa simu, barua pepe, kupiga simu na kuzungumza na viongozi wa juu ili wampe barua inayoonyesha ipo huru. Morrison amewaomba mabosi wake ambao hivi karibuni walimtakia kila laheri kwenda kutatua matatizo ya kifamilia kumpatia barua hiyo, akieleza kwamba kuna timu kutoka nchi mbalimbali zinamtaka. Kiongozi mmoja wa Simba alisema Morrison amewafuata na kuwaeleza amepata ofa kutoka timu kama Raja Casablanca, Morocco na Qatar. Na nukuu maneno yake: baada ya kutueleza timu zinazotaka kumsajili, akaomba tumpatie release letter ili akamalizane nao na kuanza maisha mapya huko. Tumemjibu hizo timu zinamtaka zitutumie barua rasmi ya kuonesha nia hiyo, nasi tutakuwa tayari kuwapatia, alisema kiongozi huyo. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba kama kweli hizo timu zikitutumia barua rasmi, tumemweleza Morrison tutawapatia hiyo barua na akatafute maisha mapya huko anapokwenda, ila maombi ya maneno yake tu hatutampatia hadi siku ya mwisho ya mkataba wake utakapofikia. Hapaswi kutumia nguvu kubwa ya kutaka hiyo barua, tutampatia muda ukifika, kwani tunafahamu kwa nini analazimisha hivyo. Kuna timu amemalizana nayo hapa nyumbani, alisema kiongozi huyo. Alipotafutwa mwenyekiti wa Simba Moretus Mangungu alisema wao walimpa ruhusa Morrison kwenda kushughulikia masuala yake ya kifamilia, ndiyo maana wanaishi vizuri na kumpa vitu vya msingi, kwani bado yupo ndani ya mkataba. Na nukuu alichokizungumza: wala tusitumie nguvu kubwa katika jambo hili, tusubiri hadi siku ya mwisho ya mkataba wa mchezaji, kila kitu kitafahamika. Kama ilivyo kawaida yetu kutoa taarifa sahihi kwenye mitandao ya kijamii au kiongozi husika.